Naam, karibu sana katika darasa lingine tena. Baada ya kuulizwa na watu wengi namna kuedit hizi lebo za kuweka kwenye post za video au picha za mtandaoni, nikaona nirudie tena kutoa darasa kwa wale ambao bado hamjaangalia darasa langu, basi nimetoa tena kwa wakati mwingine. Lebo kama hizi hapa zinafanya pia post zako zionekane zina ubora kama vile chombo cha habari. Kuwa na hii hapa, kujua kutengeneza hii hauhitaji kompyuta, ni kuwa na simu yako, lakini pia application ya PicsArt hii hapa. Utaifungua application yako, utaingia hapo, peleka kulia, utaingia sehemu imeandikwa shape. Hapo utabonyeza sehemu ya shape, ndio yanapatikana maumbo tofauti tofauti. Sisi tutatumia umbo hili hapa, lakini yako maumbo mengi ambayo unaweza kutumia. Utaliadjust hapo kwa kufuata maelekezo ambayo yako hapa. Chagua rangi utakayopenda kuitumia, utaikoleza kidogo hapo kwa kuchezesha mshale hapo juu. Nitatumia rangi hapo kwa leo. Baada ya hapo unakuja sehemu ya shadow, kimvuli, utachagua rangi pia vile vile ya kimvuli au shadow ifanane na hiyo rangi uliyoweka kwenye lebo. Alafu utaingia sehemu ya position, utaadjust ielekee upande wa juu kama hivyo. Utaadjust kiwango ambacho kitatosha kwenye picha yako, kubwa picha na hiyo lebo isiwe kubwa sana, isiwe kadogo zaidi. Yes, utaadjust hapo. Kwenye swala la kuedit tunahitaji sana kuwa mvumilivu na kupenda kuumiza kichwa. Yaani unapambana hadi kitokee unachohitaji kitokee. Ukishindwa unarudia tena, ukishindwa unarudia tena mpaka uweze. Ukisha adjust utaingia tena sehemu iliyoandikwa shape, utachukua umbo, utapeleka upande wa kulia kuchagua shape unataka kuweka hapo. Basi utabonyeza, utaka adjust na kenyewe kawe kadogo kwa ajili ya kutengeneza muonekano pale juu. Utaka adjust hapo, utacheza nako mpaka kitokee kitu ambacho kichwani kinakuwa kipo. Hapa ninachotaka kitokee ni hapa. Ya, lebo hii hapa. Nataka itokee umbo kama hili hapa. Okay? Basi twende turudi tena kule. Tuendelee na kazi. Hapo kitu kinakuwa kiko kichwani, idea iko kichwani, au umeiga kwa mtu lebo fulani, mtu fulani amewekaje lebo zake kwenye hizi media kubwa, na yoyote ambayo unatamani ingekaa kama vile, basi utofautisha tu rangi na baadhi ya tu design. Ukishaweka hilo umbo, bonyeza hapo juu layer, bonyeza down, move down ili iwe chini ya hiyo lebo. Sio kama tumeelewana hapo. Utaendelea, utaadjust kawe kadogo. Yes, utakafitisha hapo. Hakikisha kitu unachokitengeneza kipo kichwani, idea. Unakuwa unajua nataka nitengeneze kitu gani au kitokee kitu cha aina gani. Yeah, tutajaribu kuzoom out uone mkao. Yes, umbo hilo hapo. Tunakuja tena hapo, lakini pia unaweza ukachagua rangi nyingine. Kuna rangi kama zote hapo, unachagua mwenyewe unataka rangi gani. Utaangalia namna itakayokaa vizuri, lakini mimi kwa darasa nitatumia nyeupe. Basi tubaki na nyeupe, uta save, utaingia hapo shape, chagua umbo tena lingine. Ya, utakuja hapo kuna mambo kama yote, utachagua hilo hapo. Utaanza kuliadjust na yenyewe ikae kama la pale juu. Tunachukua tena kashape kadogo kakuweka kama kale pale juu kandani. Kisha ka adjust yako ya, utasogeza hapo. Afu utaingia pale juu sehemu ya layer, utabonyeza, uta move down Ili kawe chini ya hiyo layer nyingine kubwa. Okay, utabonyeza sehemu ya layer. Ukishaweka unabonyeza tena sehemu ya layer ili vifichama hivyo, alafu endelee na editing yako hapo. Utachagua rangi na yenyewe unaweka nyeusi, kama ni kijivu utaangalia mwenyewe rangi ambazo unakuwa umezitumia hapo. Kikubwa tu kaonekane. Utaka adjust hapo ili katoshe. Yes. Kuna umbo hapo naliona. Kuna mkao umekaa vizuri, si ndio? Yeah. Basi uta adjust kidogo. Na tunakasogeza kidogo hapo. Yes. Tuna zoom out tuangalie mkao kama kaa vizuri, si ndio? Na tuna adjust. Yes. Imekaa safi. Yeah. At least imekaa vizuri. Bonyeza shape, utachukua umbo lingine, utaliadjust na lenyewe kuweka kamkanda ka chini hapo. Yeah. Utakaweka hapo. Sio lazima ufuate hivi, lakini utaangalia mwenyewe design unayotaka itokee, basi manjonjo ndio yanapatikana maeneo kama haya. Okay. Kamkanda ka chini haka, kama naweka akaunti yako, maelezo mengine madogo madogo naweka hapo. Nachukua na hiyo hapo, tunakatengeneza kawe kadogo kama kamstari fulani tunakaweka hapo. Kumbuka unavyo zoom, unaweza uka zoom ukiwa umegusa kitu hapo kikaharibika, usijali, bonyeza hapo juu mshale wa kushoto, basi unaweza ukarudi one step, alafu mwisho siku kaendelea na kile ambacho ulikuwa unakitengeneza. Maana kwenye kuzoom kama hivyo unaweza ukagusa sehemu nyingine, kwa sababu umeweka vikorokoro vingi hapo juu, unakuta umepangalanyua kitu kimekaa vibaya, unataka kurudishia tena unagusa vitu vingine vinafichama, isikupe shida. Unabonyeza mshale wa pale juu, una go back one step, alafu unaendelea tena. Imekamilika, tuna save, unakata kutumia home key button katikati. Ya, tunaweka picha yetu hapo kwenye InShot. Ya, tunachukua lebo yetu tuliotengeneza, tujaribu kuona inakaa vipi. Tunaijaza hapo. Okay. Kwa chini hapo kuna kitu kimefeli. Sio kama elewa, hicho kiungo inabidi kiwe ndani, hicho kilebo cheupe. Kwa inabidi kae kama hii hapa. Ikae kama hii au kama hii hapa. Hii kuna sema kosewa. Ya, inabidi kae kama hii hapa. Sio case. Tunarudi kwenye kazi yetu kwenye PicsArt, tunaingia, tunagusa pale pale tulipoishia, alafu tunaendeleza. Hapo ingia kwenye sehemu ya shape, chukua kiumbo. Utakisize hapo kikae size nzuri. Yeah. Huu mkanda tutaka ukae chini hapo, na wenyewe tuna move down uwe chini ya rangi zote au lebo vitu vyote vilivyoko hapo juu. Kwa hiyo tutabonyeza hapo, tutabadilisha rangi kwanza ifanane na hiyo layer ya kwanza ya juu. Tuadjust rangi, tupiga tiki. Sio nimefunika vyote vya chini. Bonyeza hapo kwenye layer, move down, gusa tena move down, gusa tena move down, gusa tena uta move down mpaka iwe chini kuliko vyote. Ya, hapo iko chini kuliko vyote. Utagusa tena layer, unavificha hivyo afu naendelea. Pia unaweza kubadilisha rangi unayotaka. Chagua rangi hapo, unaweza kuweka rangi yoyote, hata nyeusi. Save hapo. Yes. Tuangalie namna ambavyo inakaa. Piga umkia hapo. Chukua video, tunaenda kwenye InShot ili tuangalie namna gani inakaa. Ingia kwenye sehemu ya photo, chagua hiyo label. Yes, piga full hapo. Ya, Kwa sehemu kama imekaa vizuri, kwa sababu ni darasa. Kwa hiyo ukitulia, basi tutachanganya rangi mpaka itokee kitu ambacho wewe unakitaka kitokee. Mimi nakupa tu password, namna ya kuingilia, kitu gani kinapatikana wapi. Kwa leo naomba niishie hapa, alafu kama kuna mwenye swali utauliza, alafu tutaendelea kuelimishana pale ambapo unapata nafasi. Bye bye.